Hii kwa kuwa imekuwa baraka sana kwa watu ambao wapo katika eneo hili, yani inamaanisha zoni ya Pwani pamoja na Dar es Salaam na maeneo mengine. Tunapokea wageni kila panapoitwa leo. Bwana atukuzwa sana. Unajua nyumba yako usipoona wageni unabidi ujiulize mara mbili, kwa nini wageni hawaji kwako? Wengine wanasema wao hawaje kufuata chakula, lakini wageni ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mkumuulize mwenzio wakati wa Sodoma na Gomora, angewakataa wale wageni ingekuwaje? Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Wageni huwa ni baraka sana nyumbani kwako. Wanapofika mgeni njoo, mwenyeji apone. Kwa maana hiyo jana tulipata ugeni sana na imekuwa baraka sana kwa watumishi wa Mungu waliopata nafasi ya kuweza kufika. Mungu awabariki sana kwa wale ambao waliwawakilisha, basi watawahadisia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo wamekuja jana wakatufundisha semina nzuri sana, na mimi Bwana kaniambia kuna kitu ambacho unahitaji kusema nao leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa ni neno la faraja sana kwao. Tumekuwepo nao na uzuri wanatufuatilia kupitia mitandao, na sisi tunawafuatilia nao, wana media yao. Tunawafuatilia sana na tunatembea katika mtembeo mmoja. Elia yeye alikuwa anasema yupo peke yake, yeye Bwana akamwambia mpo wengi tu ambao hawapigi goti kwa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wao nao tupo nao katika mtembeo mmoja, mtumishi mmoja mzuri sana, amekuwa baraka sana kwetu na ametufundisha vitu vikubwa. Mwenye daftari na kalamu na peni anaweza kaandika uvumilivu au saburi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, hakika mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ninakurudishia mfalme wa wafalme utukufu na heshima, nikisema hakika Bwana unastahili kupewa sifa, kuinuliwa na kuabudiwa. Bwana Yesu Kristo, tazama katika majira haya na usaa huu, naomba msaada wa Roho wako Mtakatifu katika somo hili Bwana, kwa sababu wewe kuonekane wewe, epusha kila namna kuenda katika hali ya mazoea. Mtakatifu, kaniongoze katika neno hili Bwana, likatumike hata kwangu na kwa watu wa mataifa wapate kuijua ile kweli yako, likawafungue, likawaponye, likauishe Bwana Yesu Kristo, na kuanza mwanzo mpya pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, amen. Uvumilivu. Uvumilivu ni nini? Kwanza inabidi ufahamu kuna uvumilivu ni kitu gani? Uvumilivu ama saburi ni hali ya kungoja kitu au jambo. Linaweza likachukua kwa muda mrefu ama muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni kungoja. Unangoja hilo jambo ambalo jambo linakuwa lina matunda chanya mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuishi katika uvumilivu, hasa sisi watu ambao tumeokoka tunamtafuta Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Waibrania sura ya 10 mstari wa 36 na 37. Waibrania sura ya 10 mstari wa 36 na 37. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maana mnahitaji saburi, thawabu kuu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutookoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Maanake kitendo cha kuwa na imani ni mojawapo ya uvumilivu wako, pia unajengwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata changamoto kubwa sana ya watu kukosa uvumilivu katika huduma, kuvumilia. Unavumilia nini? Kuna kuvumilia Mungu afanye.
Tunahitaji vitu vitokee sisi tunavyotaka, wakati neno la Bwana linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Tunaandaa sisi kupokea, tayari tunahitaji, sisi tunahitaji kupokea kwa muda fulani, lakini mawazo yetu sisi sio ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anajua wakati gani na muda gani sahihi wa hicho anachokitaka kukipata. Huwezi kupewa kitu ambacho huwezi kukihudumia. Inakupasa uwe mvumilivu. Kuna nafasi fulani unatamani kuwa nayo, kuna cheo fulani unataka kuwa nacho. Ili ufike pale kunahitaji uvumilivu. Unavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema bado kitambo kidogo sana, naye ajaye atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameacha wokovu kwa sababu kumsubiria yule ajaye, sema sitamsubiri vipi? Mbona tangu tumeanza kumsikia anakuja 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 mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kusubiria Mungu afanye jambo lake kwako, mwenye haki yake ataishi kwa imani. Faith. Unaamini Mungu anafanya? Unaamini kwamba Mungu anatenda? Anasema mwenye haki yangu ataishi kwa imani, akiamini na kunisubiri nifanye jambo. Changamoto ni kumsubiri Kristo. Watu wengi ambao tunaona tumepotea katika sayari hii dunia ni kukosa subira, hasa vijana. Tumepotea sana kwa sababu hatuna uvumilivu. Tunataka vitu tunavyoviona kwa wakati ambao tunaamini bado. Kwa hiyo tunataka ku faster, faster, faster. Wengi wamepotea katika upotevu mkubwa. Vijana, kanisa limepotea kwa sababu ya matamanio, kwa sababu vitu vyote vya matamanio ni vya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Aenda katika roho ya kusitasita. Bwana atafanya kweli? Atafanya. Mwisho wa siku unaingia wewe kimwili, unataka kupambana wewe kimwili, jambo ambalo hutaweza. Ukiingia kimwili, maana yake utakuja kumruhusu yule adui aje kuchukua nafasi pale. Mungu anatufundisha kuishi katika hali ya uvumilivu na kumsubiri yeye afanye. Tukitaka sisi kufanya, maana yake tunabeba nafasi ya Mungu katika kile ambacho tunataka Mungu atufanyie. Ombeni lolote kwa jina langu nitafanya. Sasa unataka kufanya wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapaswa kumsubiri Kristo. Na kuongezea nyingine, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Nitasoma kwa mstari wa mtakatifu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Maana uvumilivu umewekwa kama sehemu ya tunda la Roho. Kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Lakini tunda la Roho ni upendo. Maana upendo ni wa kwanza. Kama una upendo si kitu. Jambo lingine linaloainishwa hapa ni kwamba ni furaha, maana yake utakuwa maisha yako ya furaha, amani ndio iwepo ndani yako, uvumilivu na utu. Tunashindwa kuwa na uvumilivu, tunashindwa kuwa na utu. Wema, yani sio utu tu bali utu wema, fadhili. Maana unaweza kufadhili katika jambo fulani, unaweza kusupport. Fadhili. Sawa. Uaminifu, upole, upole ndio tutaki kusikia. Kuna mtu mmoja kana ananiambia hivi hivi nyewe kule kwenu kuna upole kule. Kanda ya Ziwa. Kule ni ukali tu. Nikamwambia upole upo katika jina la Yesu, upo kwa Kristo, kwa wale waliomwamini upo. Kiasi, usifanye kitu zaidi. Fanyeni mambo yote kwa kiasi. Kwa kiasi. Kisizidi sana, kisipungue sana. Kiasi. Majukumu yako fanya kwa kiasi. Ikizidi sana una overheat. Unafanya zaidi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Uvumilivu ni moja kati ya kitu ambacho kimeweka katika tunda la Rohoni. Uvumilivu kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tumeshindwa kusimama kwa sababu tunakosa watu wenye misuli ya imani yenye uvumilivu. Kuvumilia. Unaweza kuvumilia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inamzungumzia mtu mmoja anaitwa Ibrahim, mtumishi wa Bwana. Alifikisha mpaka miaka 90 without a son. Hana mtoto. Hana mtoto miaka 90. Lakini hakumwacha Bwana, aliendelea kumng'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 15 mstari wa kwanza hadi wa 18. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 18. Tunaanza na baba yetu wa imani Ibrahim. Aliweza kuvumilia bila kumwacha Mungu. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham. Picha Bwana anaitwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Katika njozi, maana alipokuwa amelala usingizini. Lakini usiogope, don't fear. Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Bwana asifiwe. Na hata atakayemiliki nyumba yangu hii, nyumba yangu ni huyu Eliezer Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbingu kazihesabu mbingu, tazama sasa mbinguni kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta toka Uru wa Ukaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ili ndege ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzigo, Abraham akawafukuza na mizigo na mizoga. Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Mengi hiyo. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa kwa wazee wema, katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatia uovu wa Amori bado.
Ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza, tazama nuru ya moshi na mwenge unaowaka kupita kati ya vile vipande vya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona hapa unamzungumzia mtu anaitwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Abraham yeye alifikisha miaka 90 pasina mtoto. Kibiolojia, ili mwanamke aweze kuzaa au aweze kupata mtoto, angalau awe chini ya miaka 40. Yaani akiwa chini ya miaka 40, yani kuanzia 30 na ngapi, 30 na ngapi, 30 na ngapi, hapo anaweza akapata mtoto. Sasa mtu kaenda miaka 90. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka 90 hajapata mtoto hata kusingiziwa. Lakini hakuacha kumtumikia Mungu. Baadaye Mungu alipomletea mtu anaitwa Sara, mkewe, alipatia mtoto wakati wa uzee, kiasi ambacho hata mwenyewe Sara alisema hey. Alafu Ibrahim anamchukua ile Isaka aenda kumtoa sadaka. Kiwango gani hicho cha imani? Licha kumsubiri Mungu miaka yote, na bado kile kile alichokipata anampelekea Bwana, anamwambia kile cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya shuhuda ambazo mtumishi wa Bwana hata hapa anazizungumza sana ni kumpa nafasi ya kwanza wewe nani? Katika maisha yako unampa nafasi ya kwanza Kristo, watoto, mume ama nani? Abraham licha kupata yule mtoto mmoja, akamwambia Bwana, hata huyu ulinipatia sio wangu, bali ni wewe wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana alimpa Mungu. Lakini kwa kiwango kikubwa kile ambacho Abraham alionyesha kwa Mungu, Mungu amemfanyia kondoo mwingine, akumtoa mwanae sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mtumishi wa Bwana mwingine anaitwa Yusufu. Yusufu hakuwahi kuwaza kama kuna siku atakuja kuwa waziri mkuu. Alivumilia kupita katika kila hali. Alivumilia kupita katika kila hali. Alafu siku nikihubiri vitu vizuri mnakataga umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivumilia kupita katika kila hali. Licha kusingiziwa kwenye kesi mbalimbali ambazo amehusishwa kuwa nazo za ule mke wa mfalme, lakini bado aliendelea kushikia imani yake na kuendelea kuvumilia akimwamini Bwana. Hatimaye Bwana akamkweza. Hamna hivyo. Hatimaye Bwana akamkweza, umeme tu ndio umekatika. Akamtoa katika hali ya chini, licha kwamba aliuzwa utumwani, akaenda gerezani na bado akaendelea kuvumilia mpaka Kristo alipotoa. Hatimaye akaja kuwa waziri mkuu katika ile nchi. Maana mapito hayo yote alivumilia. Kijana wa leo kuvumilia katika hiyo situation ni ngumu. Hasa kizazi hichi kilichopotoka, unaona kama vile mke wa rais anakutaka au mtu wa waziri mkuu anakutaka, kama vile vijana wengi lazima. Ingekuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema maisha si ndio haya. Nimetoka kwetu maisha ni magumu. Nimefika hapa nimekutana na huyu nani? Kwa nini? Lakini kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu. Akamwambia hapana hilo jambo. Kwa nini? Ile ni alikuwa anatengenezewa pale unajisi. Laiti angefanya kile kitu asingefika pale juu. Kwa nini? Aliishi kwa kumvumilia, kwa kuvumilia ndani yake. Uvumilivu huwa ni sehemu ya Mungu ndani yako. Mungu huwa ni sehemu ya uvumilivu. Hata katika injili inakupaswa ufanye injili ya uvumilivu. Jana tulipokuwa na wale watumishi, mtu anasema tumeenda sehemu kupiga huduma, unashangaa mtumishi umempa kanisa sehemu fulani. Anapiga simu, baba umetusahau. Baba umetuacha. Baba umetukimbia. Vipi? Mambo magumu huku. Mtumishi kila akimuuliza Mungu, vipi huyo kweli yuko mama, ambia huyo ndo sehemu yake, huko kwenye pagumu huko ndo sehemu yake huyo. Atajua anapambana vipi. Ila mtumishi anataka kuhamishwa kama vile mwalimu. Yaani mwalimu mmoja akienda sehemu akiona wilaya fulani hapaeleweki anataka ahamishwe aende wilaya nyingine.
Tumika hapo mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitagusia kidogo Warumi sura ya 2 mstari wa 4. Kuichambua hicho kitu ambacho nimekizungumza. Wale ambao kidogo mjapatikiwa kupata Biblia, wale ambao wenye Biblia mnasogea, mnakaa karibu na wale ambao hawana. Kwa kiwango fulani wanasaidia pia kurejea kukifahamu neno la Mungu vizuri, msijitenge nao. Na Bwana Yesu asifiwe. Msijitenge nao, mna hapa. Kitabu cha Warumi sura ya 2. Kristo anatutoa mbali nyewe wapendwa. Kristo anatutoa mbali. Ngoja niwape kidogo ushuhuda kidogo hapo. Mimi wakati nafika pale kwenye kliniki ya macho, mama ananiambiaje, hebu fungua kitabu cha Mathayo. Mimi natafuta Biblia nzima, kwanza naanza mwanzo huko. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo. Lakini leo eti Warumi nafanya kufanya pap hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Yesu anatubadilisha. Yesu mzuri. Tufungue Warumi sura ya 2 mstari wa 4. Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Mungu anatuvumilia wapendwa, anatuvumilia hasa katika kipindi hichi cha neema. Zamani ilikuwa no mercy, hakuna huruma, yaani kitokea tu watu kizazi kile kinasafishwa, watu walikuwa wanaondoka kama gharika, kama vile Sodoma na Gomora ikapotezwa. Lakini leo hii tunavumiliwa kwa sababu kuna neema ya Bwana Yesu Kristo, na hiyo neema inatupa sisi kufanyaje? Kutubu. That's why Mungu anatuvumilia, anasema huyu mwanangu nampenda sana, napita kwenye situation fulani, lakini namvumilia, naamini ipo siku atatubu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaishi kwenye neema kubwa sana. Kama Mungu anatuvumilia sisi licha ya yale yote tunayoyafanya, kwani sisi tusimvumilie yeye? Wapo watu katika dunia hii baada ya kushindwa kuvumilia wakapotea mazima. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi kama wachungaji, maaskofu, manabii, mitume walitaka. Jana tulikuwa tunapo naniliu, akanazungumza pale, sema ukitaka kanisa lako lijae mpaka kule, ukitaka kanisa lijae, lijae watu wengi na nini? Kukosa uvumilivu. Kristo anasemaje? Mtu hawezi kuja kwangu bila Baba kuruhusu. Hata nyinyi kufika kwenu, manake Mungu wa mbinguni aliruhusu mfike. Bwana Yesu asifiwe. Utahubiri wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama Mungu hajaruhusu huyo kondoo aje, aje my friend. Utatoa kila unachokitoa aje. Baba, mpeleke madhabahuni, wewe baba, huyu ni wa kwako, huyu ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kuja bila kuruhusu. Sasa nakuta mtu anasema sasa basi nikifika pale Gombo hapo watu moja mbili. Anasema hivi, yani kwa maana ya kwamba tunamvumilia Kristo. Akitaka kanisa lijae ni yeye, asipotaka ni yeye, bado atakuwa Mungu tu. Akitaka kuponya atakuponya ni yeye, asipotaka kukuponya atakupona, bado atabaki kuwa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ngapi wanamfahamu Elisha? Alikufa na nini? Na miujiza yote ile. Alimwacha Mungu. Na bado maiti yake kafufua mtu. Na miujiza yote ile. Lakini amuoneni Elisha. Akamng'ang'ania Mungu mpaka mwisho. Mtatawanyika. Mtamwacha peke yake Kristo. Mtamwacha peke yake mchungaji. Mtamwacha peke yake mtume, nabii, askofu, kuhani. Peke yake. Mkasahau ya kwamba anayemtumia katika mpango ni Kristo, mmemkana. Bwana Yesu asifiwe. Tazama saa ya naam mmekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, yani humu duniani, lakini jipeni moyo, maanake subira, mimi nimeushinda ulimwengu. Je, umeushinda wewe ulimwengu my friend? Watu wanataka kushinda ulimwengu. Juzi jana tulikuwa tuna watumishi hapa, wakanasema injili ya kweli iliyositirika imesitirika kwa wale waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Watu kuipokea injili kwao imesitirika. Watakuja kuzinduka kwa sababu gani? Hawashinda kuzinduka kwa sababu tayari kuna misingi ambayo adui ameshaiweka, ukiipandikiza wana react. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ina mizizi mikubwa sana ya adui. Kwa vita ya sisi ambao tunamtafuta Kristo katika roho na kweli inakuwa kubwa zaidi, kwa sababu tuna face shetani direct moja kwa moja.
Kushinda ulimwengu ni mchakato mkubwa sana, kwa sababu tayari shetani ameshatawala vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa maana kwa sababu ametawala vitu vingi sana, hatuipasi kuenenda sawasawa na matakwa ya kwake yeye. Tunampasa kuenenda na neno la Mungu linasemaje. Unakutana mtu unamhubiri akwambia, kwani kila kitu mbona shetani? Hiyo nguo unavaa mbona shetani? Soda mbona shetani? Hichi mbona shetani? Unakimbilia wapi? Unasema wewe mtakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Alitengeneza hii mic shetani. Sio ifanye hichi shetani. Mbona wote wanaabudu, unajua naabudu nini? Hujua naabudu nini? Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yanatoka kwa nani? Mungu. Mungu amempa maarifa huyu mtu kurahisisha hichi kitu kuweza kufanikiwa, na kinapeleka injili duniani na watu wanaokolewa na wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli shetani ameshatawala kwa sehemu kubwa katika hii dunia. Kila kitu ni cha kwake. Lakini haimaanishi ya kwamba kila kitu ambacho kipo katika dunia ni cha shetani. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Lakini adui anajimilikisha. Sema hivi ni vya kwangu, hivi ni vya kwangu. Dhahabu na mali vyote ni vya kwake Kristo. Alitupatia sisi. Kwani hamkusoma Mwanzo kule? Adamu na Eva walipewa jukumu gani? Ndio lipo mpaka leo. Kwa maana hivyo ni vya kwetu. Lakini adui anajimilikisha, hivi ni vya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mavazi ni ya kwake Kristo. Yeye ndiye ametujaza maarifa. Alikuja akasema sasa hivi mtavaa hivi, ametupa maarifa. Na vazi la kwanza alianzisha mwenyewe Baba. Kumbukeni kwenye bustani aliwafanyia vazi la ngozi Adamu na Eva. Sasa mtu anakuja anaanza nguo shetani, hiki shetani, hiki shetani. Shetani ana vitu vyake katika brandi za mavazi. Tayari ameshaweka, amesha sign pale. Na huwa anaweka signal ili kuwapa watu wengine wa mataifa kutambua kwamba wewe ni wanachama wao. Huwezi kuwa na nguo plain hivi shetani akakufuata wewe. Hakuna sign yake, hakuna logo yake. Kwa sababu shetani anataka utambulisho. Atakapokuja kukuface aone kuna kitu chake ndo aingie. Bwana Yesu asifiwe. Mshtaki anatushtaki kwa sababu kuna kitu ambacho tupo nacho cha kwake, na ndio maana anatushtaki kwa Baba. Unamwekeaje mtu huyu ulinzi akati ana cha kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tukiwa na vya kwake lazima atafanyaje? Atatushtaki. Ukiwa na vazi lako plain, ukiwa na nguo yako plain, ni rahisi sana shetani kukaa mbali na wewe, kwa sababu una chata, una logo, sijui nini za kimataifa, zile brand, sababu zote ni za kwake. Kwa hiyo ukiishi katika namna hiyo utamwona Mungu katika viwango vikubwa sana. Nimeushinda ulimwengu. Kristo alipitia majaribu mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipitia majaribu mengi sana. Biblia hii ingeandikwa kila kitu ambacho Yesu amefanya, hata kichumba kisingetosha. Imeandikwa vitu kwa sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa vitu kwa sehemu fulani. Kwa maana hiyo yapo majaribu mengi ambayo Kristo alipitia wakati anapeleka injili, lakini akaushinda ulimwengu. Mafarisayo, my friend, walikuwa ni watu ambao hawaelewi, na ndio wapo mpaka leo, na Masadukayo. Anasema nimeushinda ulimwengu. Maanake wewe umeokoka mtafuta Kristo katika roho na kweli, hakikisha unaushinda ulimwengu kwa kuvikataa vya adui, kuvikataa vya shetani, kutokuwa navyo. Sio uvumilivu tu wa kimwili, maanake nakupasa kiroho uishi katika hali ya uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura 15 mstari wa 4. Kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Maanake penye matumaini kuna subira. Sio matumaini kitu kutokea, maanake nakupasa usubiri ili jambo lifanye litokee. Na ndio maana kwenye Mhubiri sura ya 7 mstari anasema heri mwisho, heri mwisho. Mhubiri sura ya 7 mstari anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mwisho wako wewe ni upi? Unamalizaje wewe? Unamalizaje? Mtumishi, ni huduma imekuwa kubwa. Nimeanza kuona watu wanazidi wanatoka, wanahubiri, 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 watu wanatoka. Lakini kwa nini? Unapofika hapa class unakutana na watu ambao wanajifanya wao ni nini? Washauri. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia mtu mmoja aliongea kwenye taarifa akasema watu wote wanakupenda vile ulivyo leo. Unapoanza kuviacha unavyovifanya leo, unakutana na watu wa renki tofauti na wale watu ulioanza nao mwanzo wanaanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unapopanda viwango fulani, wale ulioanza nao chini wakishakuona unabadilika, unapokea kundi la mabadiliko na sio kundi ulioanza nalo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa?
Kwa maana hiyo unapiga ni saburi, kuna uvumilivu. Ukimtumaini Bwana. Ukifanya ukimtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo subira ni kitu kikubwa sana. Kumsubiri huyu Mungu afanye. Msubiri Bwana atafanya. Kuna mmoja anasema namna mgoja Bwana, Bwana afanye. Namna mgoja Bwana, Bwana atende. Namna mgoja Bwana, Bwana atafanya tu. Bwana afanye, atafanya kwa jina la Yesu. Hakuna haja ya kupita pita corners, kona kona za nini. Labda tunamgoja Bwana, Bwana atafanya. Tunamgoja Bwana, Bwana atafanya. Hamna, msimtegemea, tunamtegemea Kristo, atafanya. Hata ujenzi wa hema la Bwana, tunamgoja Bwana, tunaamini Bwana atafanya. Hatutatembeza bakuli kwa mtu, hatutaomba msaada kwa mtu, tutamgoja Bwana na Bwana atafanya kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa hiyo inatupasa tuishi katika hali ya uvumilivu sana, kumvumilia. Kikubwa ambacho nataka nikwambie mtumishi wa Bwana unaponisikiliza, kumbuka ili neno napenda kulirudia sana hapa. Unapomvumilia mtu, kumbuka na wewe unavumiliwa. Yaani wewe unapoonyesha uvumilivu kwa mtu fulani, jua na wewe mtu unamuonyesha uvumilivu naye anakuvumilia ya kwako. Kwa sababu na wewe kuna vitu ambavyo vya kwako wewe uvifanye, kwake ni chukizo kwake. Na wewe unavifanya kwake naye anakuvumilia, na wewe unaishi kwa kuvumiliana. Kwa kama utaleta uvumilivu kwa Bwana, na yeye anakuvumilia pia hivyo. Unapokosea, unapofanya hichi, unapofanya hichi, lazima Bwana atakurekebisha. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 11. Wanafunzi wake wakamuuliza, naam, maana yake ni nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Gombo, mmefanikiwa kujua siri za ufalme wa mbinguni, ila wengine kwa mifano. Kristo alikuwa anafundisha vitu ambavyo watu wengine hawaelewi mpaka mifano kidogo. Lakini nyewe mnalifahamu kitu pure. Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake. So inatupasa tu wavumilivu. Jambo la kwanza ambalo linakusababisha kuwa mvumilivu ni kusubiri kwamba Mungu anafanya. Cha kwanza kusubiri kwamba Bwana atafanya. Jambo la pili, kumtegemea Mungu yeye, kwamba yeye ndio tunamtegemea kwenye kila kitu. Katika ahadi zake, Bwana umesema utafanya, naomba ufanye, naomba ufanye hii, naomba ufanye. Usiwe mtu wa kulalamika. Tufungue Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10. Don't complain. Watu wengi tumekuwa watu malalamiko sana. Nataka kile, nataka kile, nataka kile. Usiwe mtu wa kulalamika, lalamika ovyo. Katika chochote lazima kutatokea misukosuko tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Bwana asifiwe. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharibu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na mwisho ya zamani. Tena nzuri kuja wageni hapa, kama zungumza ile habari hivi. Unamwona mtumishi amekuja siku mitatu, Mungu kashamweka sehemu fulani, unaanza kucomplain, kunungunika nungunika. Unakuwa jealous, una wivu. Kwa nini kile unakuwa hiki? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mtumishi leo kala nyama sijui kwa nini? Yaani unanungunika nungunika. Kwa nini sipewi nafasi fulani? Kwa nini sifiki nafasi fulani? Unanungunika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua unachokihitaji, atakupa kwa wakati wake. Na huenda kuna sehemu ambayo unakwenda nzuri kuliko hiyo, lakini wewe unaanza kunungunika, ile nafasi itaondolewa sasa. Ukishaanza kuonyesha manunguniko, huenda kuna sehemu nzuri unakwenda kuliko hata ile, ila wewe ndio unaandaliwa ufike. Kuna mazingira unatengenezewa wewe ambayo ni mazuri kuliko nafasi ile ambayo ulionayo sasa. Ukishaanza kuleta complain, unaanza kunungunika nungunika, Bwana mimi kwa nini fulani, Bwana mimi kwa nini fulani, Bwana mimi kwa nini fulani. Ukishaanza kuleta manunguniko tu, Bwana anakushusha kabisa, unashuka. So neno limekuja, tusinungunike. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 na wa 8. Tunapohubiri hivi kwa maandiko mengi, nawaambia Pentatuki wanatushangaa vibaya. Wanasema maandiko mengi mnatoa wapi haya? Wa pili sura ya 4 mstari wa 5 na wa 8.
Tusome kwa mstari mtakatifu, anasema nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekwa taji la haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Nimevishinda vita, nimevimaliza. Ile neno watu wanapenda kulitumia hili, mpaka jambazi anapewa hili neno. Amepiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia sana kwenye misiba hii, amepiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza. Mpaka jambazi anapewa hili neno. Mwizi, mtu kafia kwa nyumba ya wageni, wanampelekea, nampiga vita hivyo vizuri, mwendo ameumaliza. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, vumilia mabaya. Kuna mabaya yatakuja kwako, mtumishi wa Bwana, maneno, fitna, faraka, ugomvi, chuki, vumilia. Bwana anasemaje? Watakaovumilia mpaka mwisho. Bado hujapitia majaribu aliyopitia Petro, bado hujapitia majaribu aliyopitia Yohana, bado hujapitia majaribu aliyopitia Yesu, bado unatambaa. Usipate ukuta tu kidogo unaanza kuleta complaining. Why? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo natakiwa awe kuhani hapa kwenye ibada hii. Kila asubuhi akanitafuta akaniambia sitakuwepo, utakuwa wewe kwenye ibada. Mimi ningeweza kwenda complain sasa mtumishi sasa wewe usisema nakuja wewe bwana. Msicomplain, kuwa tayari kwa wakati ufaao na usiofaa. Be ready. Hallelujah. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, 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 Bwana ameniona, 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 ameniona. Bali Bwana Yesu Kristo nikaziacha na kuziterekeza. Leo zimerudi katika hali ya uovu, leo zimerudi katika hali ya mwanzo ambazo zilikuwa zinaishi. Bwana Mungu wa majeshi, ninaomba rehema, ninaomba nafasi nyingine kama Bwana Yesu Kristo ule mtumwa wa Bwana aliposema katika ule mti ya kwamba nipate nafasi nyingine ya kupalilia na kumenia katika huo mti ili uweze kustawi. Nami Bwana Yesu Kristo ninaomba nafasi nyingine unipe. Katika nafasi hiyo Bwana, naahidi kuitumikia vyema katika kuhakikisha shamba lako linakuwa bora, shamba lako linakuwa jema, shamba lako linakuzalia matunda yaliyo mema, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, peke yangu kwa akili zangu, kwa uwezo wangu sitaweza. Ninaomba msaada wa kwako Kristo, niwezeshe katika kuendea wewe kivyote, katika kutimiza lile kusudi ambalo Bwana umeweka ndani yangu, katika kutimiza lile kusudi ambalo Bwana umeweka ndani yangu, katika huduma ulionipa, katika kazi ulionipa, karama ulionipa, kibali ulichonipa Bwana, niumba moyo wa uvumilivu Bwana, umba moyo wa uvumilivu Bwana ndani yangu, umba moyo wa uvumilivu Bwana. Najua yapo misukosuko na changamoto nyingi Bwana, zote nazozipitia najua unajua. Nipe Bwana moyo wa uvumilivu, nipe moyo wa uvumilivu Bwana, nikavishinde vya dunia hii, nikavipige vita Bwana. Naomba uniwezeshe Bwana, ninaomba uniwezeshe. Peke yangu siwezi, kwa utashi wangu siwezi, kwa elimu yangu siwezi, kwa hekima yangu siwezi. Ninaomba msaada wako Bwana, uniwezeshe kivyote, niweze kukuendea wewe Bwana. Huenda kuna pahala ambapo Bwana Yesu Kristo nilikuwa mtu wa manunguniko, nilikuwa mtu wa kulalamika pale ndipo watumishi wenzangu walionikuta ama walionitangulia ukiwainua Bwana, nikawa mtu wa kunungunika kwa watumishi wako. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Naamini kuna pahala pazuri ambapo Bwana umeandaa kwa ajili yangu. Ninaamini kuna sehemu njema ambayo Bwana umeandaa kwa ajili yangu Bwana. Ninaomba rehema Bwana Yesu, ninaomba rehema pale popote nilipozongwa zongwa na mapokeo ya dunia hii kupitia watumishi mbalimbali, kwa sababu nilipoenda kuna pahala ambapo niliona watumishi nikadharau, nikasema Bwana Yesu Kristo, hapa hakuna uponyaji binafsi. Ninaomba Rehema, ninaomba toba, nirehemu Bwana kwa sababu nilishindwa kukuvumilia. Kumbe kuna sehemu ambayo Bwana ulitamani nifike, kuna sehemu ambayo ulitamani nivuke. Ninaomba rehema Bwana Yesu. Nilipokosoa kwa baadhi ya watumishi wako, nilipokosoa na kuenda vibaya kwa ajili ya watendakazi wako wote, ninaomba rehema Bwana, ninaomba toba. Nilipohukumu Bwana Yesu Kristo, ninaomba toba, ninaomba.